Ndugu mtazamaji wa Mchwa TV, leo tupo katika eneo linalojengwa hospitali ya wilaya katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Tumebahatika kukutana na mwenyekiti wa umoja wa vijana. Ndugu mtazamaji, hebu msikilize.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Walidi Kilatungo Walidi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kagera ambako panajengwa hospitali ya manispaa ya Kigoma Ujiji.
Ndugu mwenyekiti, tunataka kujua na mtazamaji ajue leo hapa mpo hapo kwa ajili gani na ni nia gani hasa iliyowaleta hapa? Maana naona kuna watu kibao hapa wamevalia jezi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hebu tunataka utueleze kwa ufupi na mtazamaji aweze kutambua ni nini kinachoendelea hapa. Karibu.
Ni kweli kabisa kama unavyoona mazingira leo tuna wanachama hapa wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zote, na unaona kuna vijana wengi sana wamejitokeza leo katika eneo hili la hospitali ya manispaa ya Kigoma Ujiji, hospitali mpya ambayo inajengwa ndani ya kata hii ya Kagera. Leo tuna mapokezi, tumekuja kumpokea mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Mohamed Ali Kawaida, sauti ya vijana taifa. Anakuja leo kukagua hospitali yetu hii ya manispaa ya Kigoma Ujiji ambayo inajengwa ndani ya kata yetu hii ya Kagera. Kwa unavyoona wingi huu wa watu ni shamla shamla na shangwe za kuja kumpokea na kumsikiliza mwenyekiti wao wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, ambaye anakuja akiambatana na wajumbe wenzake wa kamati ya utekelezaji taifa ya Umoja wa Vijana.
Sawa, tumekusikiliza ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana kata ya Kagera. Mtazamaji pia anahitaji kujua ni mambo gani yanayoendelea katika kata hii na anataka kufahamu ujenzi unaoendelea unaendelea au umeisha?
Kama unavyoona majengo, tuna majengo kama inavyoonekana, kuna majengo ambayo yamekamilika kabisa ambalo linasubiri kufunguliwa kwa niaba ya kuanza shughuli ya matibabu ya wagonjwa wa ndani ambao watakuwa wanakuja hapa na kutibiwa na kurudi manyumbani kwao. Lakini pia kuna majengo mengine yanaendelea kama unaweza kuyaona ni majengo ya maabara, maternity complex ya hodi za wazazi watakaojifungua. Kwa bado ujenzi huu unaendelea, ndio huko awamu ya kwanza. Kuna awamu ya kwanza, kuna awamu ya pili, kuna awamu ya tatu. Kuna majengo takriban 24 katika eneo hili, lakini hapa tu bado ndio tuko mwanzo tunaanza. Kwa hiyo mengi mazuri yanakuja juu ya hospitali hii ya wilaya, inakuja kuwa ni tiba na kutatua, itakuwa kuja kuwa kama tiba, lakini pia kutatua changamoto ya swala zima la afya katika manispaa yetu hii ya Kigoma Ujiji. Kama tunavyojua wilaya yetu hii haina hospitali ya wilaya, ina kituo cha afya Ujiji tu. Kwa ujio wa hospitali hii inakuja kuongeza urahisi wa matibabu katika masuala yote ya kiafya kwa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Na binafsi kwa sisi wakazi wa kata Kagera tutakuwa tumenufaika wa kwanza, kwa sababu huduma hii ya afya itakuwa imekuja karibu nasi maeneo haya. Kwa ujenzi huu bado haujakamilika, bado upo kwenye hatua za awali, hatua za mwanzoni. Tayari Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan kashatupa fedha takriban bilioni 1 na milioni 800 ziko hapa zinaendelea kufanya kazi na bado zingine zinakuja kukamilisha ujenzi huu. Ndugu mtangazaji.
Ndugu mtazamaji wa Mchwa TV, hivi ndivyo mambo yanavyoendelea hapa katika kata ya Kagera na eneo hili linalojengwa hospitali ya wilaya, na muda sio mrefu tutakwenda kuwaonyesha majengo gani yaliyokwisha na majengo gani ambayo bado yanaendelea. Endelea kuwa nasi mpaka hapo baadaye. Asanteni sana.